Ya mwanzo katika moja ya kata hizo ili kusogeza huduma hiyo kwa wananchi. Swali hilo linakwenda kujibiwa na Waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria, Dr. Augustine Mahiga.
Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Desiderius John Mipata, Nkasi Kusini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kushirikisha kuwa na huduma za haki zinazozingatia karibu na wananchi, Mahakama ya Tanzania imeazimia kuwa na Mahakama Kuu na Mahakama ya Mahakimu Mkazi kwa kila mkoa, mahakama ya wilaya kwa kila wilaya, na katika ngazi za tarafa kuwa na walau mahakama moja ya mwanzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarafa ya Wampembe aliyoulizwa Mheshimiwa mbunge, tayari mahakama ya mwanzo ipo na inatumia jengo la ofisi ya tarafa. Ni kweli kwa muda mrefu wananchi wa tarafa hii wamekuwa wakifuata huduma za mahakama umbali mrefu, lakini kuanzia tarehe 23 Aprili 2018 mahakama ya mwanzo ya Wampembe mfungaliwa na mpaka sasa inaendelea kutoa huduma kwa wananchi kwa eneo hilo na maeneo ya jirani. Pamoja na jitihada hizo, mahakama inaendelea na kuratibu na kupata eneo katika tarafa hiyo ili uweze kujenga jengo la mahakama ya mwanzo Wampembe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huu wa fedha, wizara yangu kwa kushirikiana na mahakama tumepanga kujenga jengo la mahakama ya wilaya ya Nkasi ambalo pia litatumika na mahakama ya mwanzo ya Namanyere. Ujenzi huu unatarajiwa kuanza mwezi Mei mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wa halmashauri ya wilaya kwa kujitahidi na kuuliza swali hilo na jitihada zote zinazofanyika kuwezesha kupatikanaji wa jengo la kuendesha mahakama ya mwanzo Wampembe ambalo linatuwezesha kutoa huduma kwa wananchi wa eneo hilo na maeneo jirani wakati tukiendelea na taratibu za kupata jengo la mahakama. Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Desiderius John Mipata, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, katika majibu ya serikali imeeleza kwamba kuna juhudi zinafanyika za kupata eneo ili jengo la mahakama Wampembe lipatikane, lakini niseme tu kwamba tatizo la kupata eneo si tatizo kupata eneo. Mimi na wananchi tunaahidi kutoa eneo kwa haraka. Ninaiomba serikali kupitia, na kwa vile sasa hivi tunaenda kwenye bajeti, je, serikali itakuwa tayari kuweka au kutenga pesa ya ujenzi wa jengo hilo la mahakama ya Wampembe kwa mwaka huu? Swali la pili, kupitia bajeti ya serikali tumekuwa tukiahidiwa wananchi wa Nkasi kupata mahakama ya wilaya miaka mitatu mfululizo, na leo kupitia jibu hili, kupitia majibu ya swali hili, serikali inatoa ahadi kwamba mwezi wa 5 ujenzi huo utaanza. Je, zile sababu ambazo zilipelekea tukashindwa kujenga na wananchi wakaanza kutuona wabunge tunapoenda kuwaambia tutapata jengo kwamba ni waongo, je, zimeondoshwa?
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Napenda kumhakikishia mbunge kwamba ingawa hatutajenga mahakama katika eneo hilo mwaka huu katika bajeti yetu, lakini tutatoa kipaumbele katika bajeti itakayofuata mwaka kesho. Kama ninavyosema, tufanye kazi kwa pamoja na tutajitahidi kutumia mahakama ambayo sasa hivi iko katika hilo jengo ambalo tumeliazima, lakini tunajitahidi tuingize katika bajeti ya mwaka kesho Swala hili la ujenzi wa mahakama hapa tunatoa kipaumbele kabisa. Swali lako la pili, tumejitahidi na mmejitahidi na tunashukuru. Tumeondoa vikwazo vyote, tumeingiza kwenye bajeti ya mwaka huu na mwezi Mei, na kuhakikishia ujenzi wa mahakama hiyo utaanza bila wasiwasi. Asante sana.
Mheshimiwa Kuchauka, Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Wilaya ya Liwale ni wilaya ambayo ilianzishwa mwaka 75, leo ina umri wa miaka 20 na miaka 45. Wilaya ile ina kata 20, lakini ni mahakama mbili tu za mwanzo. Na mahakama ya mwanzo ya Liwale mjini ndio inayochangiwa na mahakama ya wilaya, kwa maana kwamba mahakama ya wilaya hawana jengo. Lakini nilipouliza swali hili mwaka 2017, Mheshimiwa Kabudi akiwa hapo kwenye hicho kiti alisema mwaka 2018 inajengwa hospitali ya wilaya. Je, serikali kwenye majibu yale mlikuwa mnanidanganya?
Mheshimiwa Waziri, najua mlikuwa mdanganyi. Karibu kwa majibu.
Ninavyoelewa ni kwamba huwa kunakuwa na jitihada za pekee. Kama waziri anatoa majibu, anafanya kila njia kuweza kuhakikisha kwamba inatekelezwa. Ningependa kurudi na kutazama rekodi za mazungumzo hayo na jitihada ambazo zilifanywa, lakini Liwale ni mahali ambapo kama ulivyoona mchakato wa kufungua mahakama katika wilaya za Lindi na Mtwara umekuwa ukiendelea kwa kasi sana, na kama kulikuwa na ahadi kama hiyo, wizara tungependa kufuatilia na mahakama iendelee kujitahidi kutekeleza ahadi hizo. Tunafuatilia pia masuala mengine yanayohusiana na mahakama katika Liwale. Mheshimiwa mbunge, tumekuwa tukizungumza mara kwa mara. Nataka kukuhakikishia kwamba sisi ni wasikivu na tunafuatilia kwa karibu mahitaji yenu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwa ridhaa yako naomba niipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa utekelezaji wake wa ilani wa ujenzi wa mahakama za wilaya nchini Tanzania. Tunashuhudia mahakama mbalimbali za wilaya zikizinduliwa ikiwemo za wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba niulize swali la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kuboresha mahakama za mwanzo za Kariakoo, Magomeni, Ilala, Temeke na Mbagala?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Dar es Salaam ni mahali kwa watu wengi, mashauri ni mengi na ni kioo cha taifa na cha wizara yangu. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba mahakama hizi zinakuwa na sura nzuri na zinafanya kazi. Kuboresha maana yake tatu. Kwanza ni kufanya ukarabati wa kuhakikisha kwamba mahakama hizi ziko katika hali nzuri. Kuboresha pia kunamaanisha kwamba mahakama hizi zipewe teknolojia ya kisasa, hasa katika uwezo wa kuandikisha mahakama na kuweza kusikiliza kesi hizi. Tunaingiza utaratibu wa teknolojia ya kuweza kusikilizwa kesi hizi na kuandikisha, na mahakama za Dar es Salaam zitapewa kipaumbele. Pia katika mkakati wetu wa kutumia magari ya kusikiliza kesi, tumeanza utaratibu huo na kufanya majaribio katika mkoa wa Dar es Salaam. Katika uboreshaji wa aina hii, mwanzo itakuwa ni Dar es Salaam kabla tujapeleka sehemu nyingine za nchi. Asante.
Asante sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, mbunge wa viti maalum. Sasa aulize swali lake, wizara hiyo hiyo ya Katiba na Sheria.
Swali linauliza: Je, serikali haioni ni wakati mwafaka wa kuleta bungeni marekebisho ya sheria ili kupunguza kiwango cha ushahidi kwenye kesi za ubakaji na hasa ubakaji wa watoto?
Kwa niaba ya
Swali hilo linaenda kujibiwa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustine Mahiga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la ushahidi katika kesi za dawa ya jinai hususan kwa watoto wenye umri chini ya miaka 18 yaadhibiwa kwa mujibu wa kifungu cha 130 kibano cha kwanza na 13 kibano cha pili a cha kanuni za adhabu sura ya 20. Makosa haya kwa mujibu wa sheria ya ushahidi yanahitaji kuthibitishwa pasipo kuacha shaka yoyote ili mtuhumiwa atiwe hatiani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kiwango cha kuthibitisha mashauri ya jinai pasipo kuacha shaka yoyote, kiwango cha ushahidi kitategemea mazingira ya kosa husika na namna yalivyotendeka na mashahidi walioshuhudia kutokea kwa tukio hilo. Sheria haijatoa masharti ya idadi ya mashahidi wanaotakiwa kutoa ushahidi. Hivyo kila kesi huangaliwa kwa kuzingatia mazingira yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo na kwa lengo la kumlinda mtoto aliyoathirika tukio la ubakaji mwaka 2016, Bunge lako tukufu lilifanya marekebisho katika kifungu cha 127 cha sheria ya ushahidi kwa kuondoa masharti ya kumhoji mtoto ili kupima ufahamu wake na badala yake kuweka masharti ya mahakama kujiridhisha kuwa mtoto ana uwezo wa kusema ukweli pekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa serikali inaendelea na itaendelea kufanya maboresho ya mfumo wa haki jinai ili kuondoa vikwazo vyote vinavyokwamisha usikilizwaji si tu wa mashauri ya namna hii, bali mashauri yote yanayohusu makundi ya watu katika jamii yetu ili kulinda utu wao, ikiwemo watoto, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu wanaoathirika na vitendo vya ukatili ikiwa ni pamoja na ubakaji. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Zainab Katimba.
Nashukuru kwa majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Sote tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa sana ya ukatili kwa wanawake ikiwemo na watoto kwenye masuala ya ubakaji. Na sisi tunafahamu kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kuhakikishia usalama wa Tanzania wote. Na kwenye makosa ya ubakaji kama ilivyoainishwa kwenye sheria, kwenye kifungu cha 5 cha sheria ya Sexual Offences Special Provisions Act ya mwaka 1998 ambayo imeenda kufanya marekebisho ya kifungu cha 130 cha sheria ya adhabu cha sheria ya Penal Code, tunaona kwamba kigezo au masharti ya kuthibitisha kosa la ubakaji ni mpaka yule aliyebakwa athibitishe kwamba kulikuwa kuna kuingiliwa, yani penetration. Na mazingira hayo ni magumu sana katika utaratibu wa kawaida kuthibitisha kwamba mtu amekuingilia, yani kuprove penetration ni sio rahisi, sio kitu kirahisi, na hasa kwa watoto. Hilo ni swali la kwanza. Mimi nataka kufahamu, je, serikali haioni katika mazingira haya kwamba kufanyike marekebisho ya sheria ili standard of proof au ili kuthibitisha kosa la ubakaji ipunguzwe kiwango chake ili kusiwe kuna haja ya kuprove penetration, kwa sababu watoto sio rahisi kwao kuweza kuthibitisha jambo kama hilo, lakini mazingira yote kiujumla ya kosa hilo yaangaliwe ili kuweza kutoa haki. Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili, je, serikali haioni kwamba kuna haja ya kuongeza adhabu kwa wale watakaothibitika kwamba wamefanya Kosa la ubakaji ili adhabu yao iwe kali, ili kuhakikisha kwamba makosa haya ya ubakaji yanakwisha, kwa sababu watu waogope. Kwa mfano, serikali haioni kwenye kosa la ubakaji mbakaji apewe adhabu ya kuhasiwa ili asije akarudia tena kufanya kosa kama hilo ambalo linaleta ukatili mkubwa sana kwa wanawake na watoto na linawaathiri kiasi kwamba hata kama mtu amechukuliwa hatua, bado wale ambao wameathirika wanapata athari kwa muda mrefu zaidi. Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa mbunge, nakupongeza kwa kweli kwa kusimamia haki za watoto na hasa wanawake katika kutoa ushahidi kwenye makosa ya aina hii. Kwanza, katika taarifa yangu, katika majibu yangu nimesema la kwanza, tumeondoa baadhi ya vigezo ambavyo vilikuwepo vya hasa watoto kuweza kutoa ushahidi wenyewe na kuachia mahakama uamuzi wa busara na wa kitaalamu kuweza kutoa ushuhuda huo kama kitendo hicho kimetokea. Lakini pili, nimesema katika jibu langu kwamba sasa hivi kuna mfumo wa kutazama na kuboresha mfumo mzima wa kesi za jinai, na katika hilo litakuwa hilo jingine linalohusiana na ubakaji, na kama litatoa mapendekezo, nina hakika pia mapendekezo hayo yatafuatana na adhabu. Lakini niwaambie kweli kwamba kwa makosa haya adhabu ambazo zipo mpaka sasa ni kali na inafika mpaka miaka 30, na mmejadili katika bunge hili. Kama itabidi kuongeza adhabu hizo baada ya marekebisho na mapitio ya sheria hizi, ninashauri kwamba bunge hili likae na tushauriane na tuweze kuzungumzia swala hili. Linahitaji uamuzi wa kisheria kama tunataka kufanya adhabu kali zaidi kuliko zilizopo sasa. Nimeshuhudia mwenyewe magerezani kuwaona watu wenye makosa kama haya wamepewa adhabu ya miaka 30 na wengi wao pengine watafia magerezani. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria. Tunaendelea. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Naomba tu niongezee katika majibu mazuri sana aliyotoa Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria kuhusu swali la nyongeza la kwanza la Mheshimiwa Zainab kwamba bado vigezo inaonekana ni vikubwa sana katika kuthibitisha makosa. Nilipenda tu kumwambia kwamba katika ile sheria ya Sexual Offences Special Provisions Act ilipopitishwa, mojawapo ya masuala iliyoyaondoa kwenye sheria ya ushahidi ilikuwa ni ile requirement ya corroboration. Corroboration ilikuwa ni lazima uonyeshe kwamba kuna ishara fulani zilizosalia baada ya lile tendo la ubakaji, na hiyo ilikuwa inadhalilisha. Kwa hiyo sheria hiyo iliondoa kitu hicho. Lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima haya yote yafuate misingi ya sheria za jinai, kwamba lazima kuthibitisha pasipo kuacha shaka, ili pia anayetuhumiwa asije akatuhumiwa isivyo sahihi au akapewa adhabu isivyo sahihi. Na kwenye hili swala la kuongeza adhabu, tayari sheria ile kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri imeiongeza adhabu imekuwa kali sana, ni miaka 30. Sasa hili pendekezo la kuhasiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, lina tatizo moja, litatupelekea kuvunja katiba, kwa sababu ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 inaeleza kwamba ni marufuku kwa mtu kuteswa, kuadhibiwa kwa kinyama au kupewa adhabu zinazomtweza au kumdhalilisha. Kwa hiyo Tukichukua pendekezo la kuhasiwa linatupeleka tena katika upande mwingine ambapo tutaweza kuvunja katiba. Nafikiri adhabu zilizopo zinajitosheleza kwa sasa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana mwanasheria mkuu, lakini hicho kifungu hakimuhusu mbakaji hicho, kwamba na yeye anamtesa yule mtoto, si adhabu hiyo. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, naomba maelezo ya ziada.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama sambamba na majibu mazuri ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Waziri wa Katiba na Sheria na swali zuri ambalo ameliuliza Mheshimiwa Zainabu Katimba. Nilitaka tu kuweka mkazo, sheria peke yake, hata tuwe na sheria kali kiasi gani, hatutamaliza tatizo la ubakaji na ulawiti wa watoto na wanawake nchini Tanzania. Kwa hiyo nimesimama hapa kuendelea kutoa msisitizo kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kutimiza wajibu wetu wa malezi na ulinzi wa watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, inapelekea mtoto anabakwa miezi 3 bila mzazi kujua. Unajiuliza, hivi huyu mtoto ana wazazi? Kwa hiyo mimi narudisha mzigo kwa wazazi na walezi. Tutimize wajibu wetu, tuwafuatilie watoto wetu, tuwakague watoto wetu, tuwaulize watoto wetu, tujenge urafiki wa watoto wetu kutueleza changamoto na matatizo ambayo wanayapata. Tutaweka sheria kali, wazazi watanegotiate na wabakaji, mwisho wa siku hakuna hatua ambazo zitachukuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Ummy, mimi nakubaliana na wewe moja kwa moja kwa sababu hayo ndio yanatakiwa. Ushirikiano katika jamii ni muhimu zaidi, lakini bado naenda na mwanasheria mkuu tuangalie vifungu vya katiba ambavyo vinamlinda yule mbakaji asiteswe wakati watoto wetu wanaendelea kuteseka na kubakwa.